Majina naitwa Joy Wairimu.
Joy Wairimu. Kwenu ni huku?
Kwetu ni Thika.
Thika.
Nimelelewa Thika, nimezaliwa Thika.
Ehe.
So kwetu ni Thika.
Nikikuangalia hivi and na vile uko tayari kutuambia, mtu anaweza sema ni ukweli kabisa. Beautiful ladies wanapitiaga mambo mingi kabla wasimame. Are you a mother or just you are?
I'm a mother of one, a boy, 9 years. Yeah.
Okay, na mnaishi naye ama?
Naishi na yeye.
Okay. So, asante sana Joy kwa kuja hapa kwa channel yetu. Tunapenda wageni. Watu usiogope, na pia wewe wakati unaanza kutuongelesha, you breathe in and out mpaka useme it is time to talk to my people. And actually, kwa sababu nataka watu wengi wasaidike, feel free to talk. Usiwe na kitu ambao unaweza tuficha. Wacha tujue juu watu hapa nje watu wamepitia lakini wamenyamaza tu hivi. So the moment nakuona hapa, naona una motivate watu wengi sana. Na pia ile story unaweza tupatia, watu wengi husema mimi sitaki kuonyeshana sura. So you okay with that?
I'm okay.
You okay? I love that. Welcome again.
Thank you.
So Joy, maisha ilianza wapi?
Okay, maisha kwa kila msichana, acha kwanza nikupee ka brief history.
Yeah. Yes.
Nimekwambia nimelelewa Thika, but nimelelewa na shosho yangu.
Yeah.
So nikiwa mdogo nikapata kitu inaitwa asthma. So through school ilikuwa struggle. Unajua sasa wakati huo madawa hazikuwa zimetoka kaa sahi. So maisha yangu ikianza, wenye tulikuwa tumeanzania shule na wao walikuwa 2 years wametoka. Nikitoka form 4. But sasa after form 4 nilikuwa wale watoto wamefungiwa sana through high school, through primary. Nilikuwa tu nimefungiwa ile ya church. Alafu shosho yangu ni mtough. So nilikuwa tu nimefungua. So after form 4, venye tulimaliza exams December, nilipata kazi March. So unaona hata sikukaa home. But sasa hata kupata kazi nilijipata hata the simple packages za computer ni mimi nilijilipia. Juu after form 4 shosho yangu aliniambia sasa ni wewe na maisha. But I understand cause hata yeye alikuwa na struggle, so singeanza kumuitisha bills zingine. So nikapata kazi Thika kwa ofisi ya hao watu huchora nyumba, architects. Nikakuwa receptionist. But that guy was old. So watu wenye walikuwa wanakuja huko ni wazee. Na unakumbuka nimefungiwa home. So nikaona nimefunguka. Alafu the moment unamalizanga shule, you meet other people, other friends. 'Cause unaona hata wale mafriends zangu already wako nje. Kaa ni clubbing they are doing it, kaa ni pombe they are doing it, nikiwa shule. So unaona unakuanga na ile excitement ya kutoka hata we ujoin. So nikakaa kwa ofisi, that office nilikuwa nalipwa tu pesa kidogo, but at the end of the month nilikuwa napata pesa juu hawa watu wanakuja anakupea tips, kubuyia lunch, unaona.
Yeah.
So maisha ikaanza hapo. Nika introduciwa na my friends clubbing na pombe.
Driving just
Maisha ni tamu. Tukakaa na wao, tukakaa na wao at some point mpaka sasa shosho yangu akanifungulia cause unaona ukirudi home kama umechelewa, anakuchapa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, ya nne atakuachilia sasa. So venye niliachiliwa nikajua now it is. So after that is around 2010, kitu katika hizo harakati za kukunywa, kulewa nini, nilipata mtu and that person was a married man. Tukakuwa na relationship na around 2014 nikapata mtoto. So Venye nilipata mtoto, this guy alikuwa ananisupport financially, hata by then nimetoka home, akanirentia nyumba. Venye sasa nilipata mtoto, I did a mistake. One of my closest friends wenye nilikuwa na wao alikuja kwangu, si anajua the baby daddy na anajua ni family man. So what she did, alipiga mtoto picha. Hiyo time ni ile tulikuwa tusimu tunaitwa duos, kalikuwa kunaweka ka memory card.
Ehe.
Si ka saa hizi. Kuna simu zilikuwa zinawekwa ka memory card.
Yeah.
Eh, uto tusimu. So na akapelekea, akatumia bibi. So venye alitumia bibi, mi niliachwa hapo. 'Cause now I couldn't explain, I couldn't explain to this guy venye bibi yake amepata picha za mtoto.
Walikuwa married? Oh, yeah.
Na venye bibi yake alipata picha, aliniambia, hey, alisema huyo mtoto hata hataki DNA. 'Cause mtoto wangu hata alikuwa anakaa watoto wake, like angepewa angesema tu. So nikaachwa. That is 2014 around December, 'cause nilipata mtoto November. So unaona nimeachwa na mtoto na 2 months na niko na nyumba, niko na bills, alafu unaona kuna hiyo time ya maternity leave. Haya, and then I didn't have a relationship with my mother. So sikuwa na mtu mwenye unaweza lilia, mtu mwenye anaweza take care. Huwezi rudi kwa shosho yako kumwambia akupee food. So life ikaanza. 2015 nikaanza kuhustle. Hiyo time nilikuwa nafanya tu to search, nafanyia mtu search hizi za lands, nafanya tu errands hivi hivi, nalisha mtoto. Nikakaa mpaka 2017 nikapata job. Kwenye nilipata job kwa a friend of my baby daddy. Umeget story? Kamwambia nipe job, job ilikuwa Westlands. Venye niliingia huko, baby daddy akajua. Unasikia hajai nitafuta kutoka 2014.
Yeah.
So venye niliingia akaanza kunitafuta na akanipata around June. Akanipata na venye sasa tulipatana na yeye, the same same lady akaenda kunisema kwa job. Juu sasa tulipatana kwa club. So the same lady akaenda kunisema, "Hey, nimemwacha na this baby daddy and this guy, they are competitor in business." Meshika?
Yeah.
So the lady alienda kusema nimemwacha na competitor. Unaona? So the following day nikienda job, kafutwa job. Na ni job ilikuwa inani sustain 'cause ilikuwa inalipa poa, at least nilikuwa nalipa bills. At that time nikaambia mamangu akujie mtoto 'cause singeweza. Akaenda na mtoto na hapo sasa ndipo maisha ilianza. Sasa hapo ndipo sasa niliface the reality of life. Na nilianza prostitution. But ours, what we used to do ni ile unaendanga kwa it's like a hostel ya BNBs, eh? Kuna manager huko. So manager anatafutia hao watu wasichana. Umeshika?
Oh, yeah.
Yeah. So huko nilienda.
Ilikuwa phone call.
Niliconnectiwa na mtu, so unatuma picha. Akiona una qualify, akionyesha client, client ni wao wanasemanga anatafuta dem, anatumiwa picha, akikupenda unapigiwa unaenda.
Walikuwa Waafrika ama wazungu?
Wa huku Kenya. But sasa hawa watu wakubwa wakubwa. Wazee. 'Cause hiyo ndio question ya pili unataka kuuliza. So nikafanya fanya huko. Huyu msichana alini introduce, nilikuwa naona yeye per night anatoka na more money than me. 'Cause unaona ameenda na msee, mtu amempea like 20 ama 15K. So nikamuuliza, ni nini unafanyanga? Na pale tunaambiangwa standard is this much. Akaniambia hii maisha mtu anatafutanga nguvu. Na so nikataka kuwa interested, na akaniambia nguvu zinatafutangwa kwa waganga. Umeshika mpaka hapo? Ndio mtu akikuona Anakuwa attracted na wewe na chenye utamuitisha anakupea. So at that point she's my friend. So nikamuuliza ni wapi, akaniambia hizo altars you don't share, like kwenye unaenda siwezi enda 'cause zita backfire.
Kwa mganga.
Kwa mganga.
Kwa mganga mwenye unaenda.
Eh, hamwezi enda kanye ni friends. So aliniambia nijitafutie. Na hiyo time na unaweza tafuta online na hizi mapepa zinakwanga huku nje, but sasa mi nilipata juu wengine wengi wengi wanakwanga huku nje nakwanga scam.
Ulipata wapi?
Aliniconnect na dem alikuwa anatumia akaacha. Naona sasa huyo altar yake na huyo mganga ilikuwa imeisha. So huyo ndiye akanipea, akanituma hapa Nairobi, Eastleigh. Nikaenda nikatengenezwa. Kutengenezwa, okay,
With bugs, the struggle is.
unapewa, unamwambia venye unataka, alafu anakupea kajiko, hii kajiko ya makaa ikiwa na leaves zile majani, hizo ma concoctions zao zimewekwa hapo ndani, alafu unaambiwa uchuchume hiyo, una inhale hiyo smoke.
Unainhale na mapua.
Hivyo sasa inakuingia, unajua sasa venye umetoa nguo, umechuchumaa, alafu amekupea nini, leso ya Masai. So unaona umekaa hivi, so hiyo moshi yote inakuingia, unaona umejifunikia, umeget hiyo concept, eh?
Yeah.
So una inhale.
Ukiwa umetoa nguo utakaaje?
Sasa Huko huko unatoa za ndani, ni saa dress unabaki na bra na panty. So anakuambia uchuchume, alafu anakufunikia
Oh. Kuchuchuma ni kama kama kukojoa.
kusquat kojoa, eh, sasa but sasa kajiko kako hapo kwa miguu.
Oh, okay.
So nikaenda nikafanyiwa hivyo na nikapewa dawa ya mafuta kuweka kwa mafuta. Kaambiwa anytime nikitoka najipaka, naona mwili niweke kwa lotion yangu anytime nikitoka.
Unajipaka wapi? Eh.
Sasa si ni normally venye mi hujipaka lotion, eh, so ukitoka unatoka unaenda ina kuattractia.
Oh, mwili yote. Ehe.
So nikafanya fanya kazi nikaona ina work, alafu sasa
Kabla, acha nikurudishe nyuma kidogo. Vile wewe sasa wewe ulienda kwa mganga, assume ni yeye hapa, ulimwambia aje?
Nilienda, unajua hao watu in the first place, ukienda ukisema jina anakuangalianga, unanyamazanga, sasa anakuangalia.
Ulikuota aje?
Kukuangalia ni anaangalia kama umeharibiwa na mtu, umetengeneza, as in, it's like venye unaendanga kwa prophet, kukuangalia hivi anaanza kukuambia your story.
Anatabiri.
Eh, hivyo. So akikuangalia anakuangalianga, anaweza kuangalia kwa kioo. Kuna wenye hutumia kioo, kuna wenye hupiga drums. O, kila mtu na uganga yake.
Aha.
You know, uganga ni kaa huko nilikuwa naenda ni altar ya Mkamba na TZ. So wanatumia Koran. So kila mtu, kuna ingine unaweza enda ya Kikuyu, kuna chenye wanatumia. So kila mtu na altar yake penye wameambiwa atumie. So venye niliona ina work na ini affect in any way tukakuwa frequent na huyo mganga. So huyu mtu kuna venye unamuingianga, they fear ukienda the first time 'cause ya media nini.
Yeah.
So the more anakujua, the more anaendanga akikuadvancia dawa. Umeget?
What?
Yeah.
Hii ya kwanza bado haiko advanced.
Hapana, tulia.
Wow.
Ya kwanza, as in, the more mnajuana, the more anaendanga akiadvance. Unaget? The more ana earn trust yako.
Yeah.
So and then huyo mtu alipishangi, so anakwambia we enda, ukisaidika utarudi.
So ni lazima utarudi.
Hata mara ya kwanza.
Yes. Yeye alienda, venye alinifanyia hizo vitu, aliniambia we enda after 2 weeks urudi. So hiyo dawa inaworkingi within 72 hours ndio unaanzanga kuona results. So karudi job, nikafanya hiyo time nikaanza kupata do cause hata nilikuwa naishi poa. Tukakaakaa. Alafu you see hii dawa nakupea it's not affecting you in any way. You feel any effect. Unajua watu wanakuanga na ile notion ati kwa waganga kuna ile kuna fear tu watu wanakuanga nayo. So but na hiyo nasema juu watu wanaingizangwa kwa waganga na wajui. Cause mi fear yenye nilikuanga na kifear ati kwa waganga utaenda upate tunyungu, nyoka. There's that kanini watu wanakuanga nayo. But sasa ukienda upate ni mtu tu, hata hakuna uoga. You zoea him. Na hivyo ndivyo wao ku entice. Umeget? So tukakaakaa na yeye. The second time akanipea dawa ya kuweka kwa mafuta na perfume. Alafu at some point akanitengenezea waist beads. Waist hizi wasichana anavaanga huku.
Za Wamasai hivi, zinakaa Wamasai Masai.
Enda nayo Anakutengenezea.
Hey, si zote zinakuwaga za ukweli.
You know, unatengenezeangwa kitu like unaulizangwa, unajua sasa ukienda unaenda uonekane na watu. Alafu juu mimi sikuwa na a specific person, ilikuwa tu mtu random mwenye atanipenda, so hii dawa hata natumia kwa club. So unaona, so ina attract mwenye ako na pesa.
Hata kuka hiyo nini?
So mostly waist beads, the more una have sex na dem, the more hiyo nguvu inakuingianga.
Okay. Okay.
Yeah, umeget. So unaona unaulizanga unataka kutengenezewa nini, unaweza tengenezewa chain, watch, ring. But sasa unaona hizo ni kitu unaweza toa uache home kanayo. So tukaendelea, ikafika place sasa tukakuwa na relationship na mganga, si sexual relationship. Yani sasa amenijua, hata anaweza nipigia, naweza mpigia tu nimwambie hii kitu nitengenezee, niongezee nguvu. So unaona tukakuwa na hiyo rapport na yeye. Haya, na so far sijaona akini harm in any way. So ikafika place akaniita akaniambia fanya hivi, tafuta mtu specific. Usikuwe na watu random. Utafute mtu specific ukuje nikutengenezee. Saa mi naye ni nani, hivyo ndivyo nilifanya. Mwenye aliangukiwa akaangukiwa. So nikaenda, venye nilienda,
Ulitafuta mtu aina gani hivi? Politician, businessman?
mtu ako na pesa. Unajua hata politician ni businessman. Acha tuseme business.
Okay.
So unaambianga utafute mtu ako na pesa.
Yaani mtu ako na pesa. Ulimuaccess aje huyo? Unajua kuna pia, unajua si lazima uaccess mtu juu unataka kumharm. Huyo ulimuaccess aje?
Unajua sasa already niko na hii ya perfume na mafuta.
Yeah.
So already nikienda nje kuna wenye na attract. Alafu kuna kitu nimekwambia, huyu mganga when you have a rapport with him anakuambianga, cause hiyo time hata nikienda club alikuwa anakuambia, alikuwa kuna time angenipigia aniambie kwenye huko hakuna pesa, toka uende kwingine, ama huyo mtu umekaa na yeye ni mgonjwa, usilale na yeye. As in they monitor, cause mostly unasikianga watu wakisema ati hizi vitu haziko, but they monitor. Like cause ka mimi kuna venye tulikuwa tuna communicate na yeye. Anaweza nipigia simu na hata saa hizi kuna venye najuanga unajua sasa there's a way you would know what is happening, eh? So mi mwenye nilipata nikampelekea, akaniambia huyu ako sawa. Ukukua sawa ni kumwangalia kaa yeye mwenyewe amejifunga, cause rich people huwa hujifunga. Unaona?
Aangaliwe kama amejifunga, kama amefungwa na bibi yake ama kuna msichana mwingine amemfunga.
Mm. Mhm. Mm.
So hiyo time anaangaliangwa kwa kioo. Na if tuseme nimepeleka Mwangi,
Mm.
si tumekaa chini mi na mganga, si anaeka, unapeana majina, anaitwa na hizo wanafanya hizo incantations zao, alafu anamuita.
Mhm. Mm.
So kumuita, akikuja kwa kioo, anafaa kuja kama amekuface, anafaa kukuface
Atakuja.
literally, hata kuja si Mwangi ako place, hata ako job, ako nini, utamuona na miguu, ni yeye, unaonyeshangwa kwa kioo.
Mm. Mhm. Utaona mahali niko nikifanya kazi ama picha?
Unaona venye mnaonanga Nigeria hivyo, si unaonanga Nigeria mtu akiitwa ako kwa job zake, but wewe unamuona kwa kioo hivyo.
Eh. Mm.
So
Hata kuja akiwa picha utamwona vile anafanya.
utamuona, unaulizwa ni yeye huyu eh. So akikuja kama wa face ako sawa, anaweza tengenezwa.
Mm.
Akikuja na backwards, anakuanga ametengenezwa
Mm. Kutengenezwa aje?
yeye mwenyewe, maybe amejifungisha. Najua hata watu wako na pesa hufungisha mali yao,
Mhm.
maybe ameenda kwa one of those people, unaona.
Mhm. Mm.
Na hao watu they are more royal than even Christians, 'cause unaona ukapata kama hiyo time nilikuwa naenda, ukapata Mwangi ametengenezwa na mtu mwingine, na huyo mtu anajuana na huyo mtu niko na yeye, huyu mganga na huyo mganga anajuana, haezi kuharibia mharibia, umeget?
Mm. Mm. Okay. Mhm.
So hivyo ndivyo unaangaliliwa.
Mm.
So unaitishwa pesa, pesa yake.
Mhm.
Hiyo pesa si M-Pesa, cash.
Mm. Mm.
Either ni 5 bob, 10 bob, any amount, but akupee ikiwa cash.
Mhm. Mhm.
So unapeleka, anatengenezwa. Sorry, unapewa, hiyo time nilipewa dawa ya food.
Mhm.
So unapeangwa dawa, hiyo dawa ya huko unaambiwa mix na nywele za makwapa na za sehemu nyeti.
Mhm. Mhm.
Hiyo nywele unaekanga kwa pan, any pan, kitu metallic, 'cause ukieka ikihit inayeyuka,
Mhm. Mhm.
inakuwa unga. Ukieka nywele kwa moto inakuanga inayeyuka.
Mhm. Mhm.
Umeget mpaka hapo venye dawa ilikuwa inatengenezwa?
Sasa ni kwa pan.
Sasa hii kwa nini umeweka nywele kwa pan ama hata anything, hiyo sitaisha.
Kichomwa kwa pan. Yes. Si ati kwa moto direct.
Anything metallic, hata unaweza eka kwa hizi vitu tunafunikianga sufuria, anything metallic, ama tule tusahani twa, unaona?
Yeah. Eh. Hii. Mm. Nywele ikiwekwa kwa pan inajikuja ama?
But sasa ukifanya hivi inatoanga unga unga.
Mm. Okay. Mhm.
Umeget?
Mhm.
Inatokanga unga.
Mm.
Haya, unaambiwa ulalishe nyama kwa sehemu nyeti, but mostly wanakwambianga utumie maini.
Mhm. Mhm.
Maini. So usiku unachukua maini yako unalalisha.
Mm. Mm.
Ukilalisha, asubuhi unachukua hii nywele, hizi nywele na ile dawa ya ulipewa huko kwa mganga unachanganisha.
Mhm. Mm.
Haya, maini of course imeiva. Unajua maini ni soft, unaona?
Mm. Mm.
Alafu sasa unachanganisha sasa zote tatu, maini na dawa hii ya mganga na hizo nywele zako, unachanganisha.
Mhm. Mhm. Mm.
Unaita mtu wako akuje mkule.
Mhm. Mm. Mm.
So mkikula, akikula hiyo nyama inamuingianga, hiyo inakuanga ni covenant.
Mm. Mhm.
Sasa hawezi kuacha, anything you say atakuwa akikufanyia. Alafu huko kwa mganga mostly Wana deal na words.
Mm. Mm.
Words as in you speak what you want. Umeget? So hata ukitoka huko, nilikuwa si nimepeana pesa yako yenye umenipea. Acha tu nikutumie ka example. Nilikuongelesha huko. Kwa bado kale kanyungu sasa kamewekwa vitu zingine, madawa zingine, nikaambiwa niseme venye nataka. Unaona? So already nimekuita from there na yeye amefanya hizo vitu zake. So ukikuja kwangu ukikula nyama, hiyo kitu inakuingia.
Hebu sema vile ulimwambia.
So mostly unaendanga unasema, "Mwangi, mi nakuita ukuje ukuwe wangu, kila kitu nitataka unipe na unitafute, hata nikuwe manager wako."
Tuseme ni
Sasa hapo ka unataka kuoa, unaweza sema nataka unioe uache bibi yako, nataka ukuwe ukinipea pesa zako. Unaona venye sasa unataka, una get? So naenda home, napikia Mwangi, Mwangi anakuja anakula, dawa inamuingia. So from there mnakuwa na relationship na yeye, and hiyo ilikuwa safer cause unaona si watu wengi, ni mtu mmoja. Alafu venye nilisema huko akuwa akinipea pesa, obviously ananipea pesa. So I don't need to kunini kushinda nikienda hapa kule hapa kule, unaona. Alafu the more unampea hiyo dawa anakuanga confused. So anything you tell him anafanyanga na ajuangi. Watu wenye hujua ni mabeshte wake. Nasikia akisema, "Hey, siku hizi Mwangi hatumuonangi, anashinanga huku, anashinanga huku, kwani unajua venye meno anasema, eh, huyu alipewa kamuti," you see. Wao wanajuanga but wewe hujui. Na akikuja wakwambia nimekupea kamuti, you will defend me. 'Cause you don't know. As in, akili zako nimezieka, ukifika kwangu ziko dormant. Umeget? So nikakaakaa na hiyo. After some time akarenew, kanipea kamuti. Kamuti ni ile kamuti inaekangwa kwa mdomo. Sasa nikienda kumeet Mwangi, sinamwona ni yeye pale naiweka kwa mdomo. So the moment nakuja kukuongelesha, kila kitu nakwambia inakuvuruta. Unaona? Alafu kuna kitu moja unafaa ujue, si nimetumia dawa ya kwanza, si ni ya pili. So the more naenda nikiadvance, the more unaenda ukisahau kwako. Una get?
Okay, hapo nimeshika. Kwani inaishaga nguvu after how long?
Kuna depend na venye utaambiwa, unaweza ambiwa 3 months, 6 months.
Mwezi? Okay.
But sasa kuisha nguvu ni kuona unaona change, unaona hey, leo huyu msee aliniambia nakuja na akuji, kesho akuji, unajua dawa yako inaisha nguvu. Unaona?
Yeah.
So una renew.
Okay.
So mi alinipea ingine, kapewa hiyo ya kamuti. Tukaendelea tu bado na yeye. Kamwambia sasa ani advance. Unaweza sasa na yeye nampea do sasa. Unaona, the more nikirudi sirudi hivyo sasa. Na tumekuwa sasa na relationship na yeye. Umeget? Sasa nika advance, nikaenda nikapewa ingine. Hiyo ingine ni ya majini, naitangwa majini. So ni unga unga, alafu huko unaacha bado kwa umeongea venye unataka. Nikaenda nayo hiyo dawa, unafaa uamke saa 9 za usiku. So ukiamka unaiweka kwa mkono, unatoka nje unaiweka kwa mkono ya right. Alafu sasa unaita, unaongelesha Mwangi. Sasa mimi Joyce nakuita Mwangi ukuje. Manager, I want to control you. Before you eat, you make sure I've eaten. Before you sleep, you make sure I've slept. Let my bills be your first priority. Na hakuna mtu anayesikia, it's me and you. Alafu sasa unaambia hiyo dawa na kutuma uniendee kwenye yako, alafu unapuliza inaenda. So hiyo nafanya saa 9 za usiku, na ukifanya sasa dawa ikiingia kwa mwili after Hiyo time umeambiwa inaweza chukua. Sasa unajua saa mimi nilikuwa nimezoea, so hata ingekuwa instant. Mwangi penye yako, either ako kwa ofisi, tafika saa 4, saa 5 usikia akwambia, "Hey, sasa uko wapi?" So na wewe unamwambia niko home, kuja. As in, unajua imefanya kazi. Alafu huko wanakupeanga condition. Wakikupea dawa, don't call that person. Usimwanzie, ati nitoke huko alafu niende kumpigia. Utulie. 'Cause sasa kutulia, yeye akikuita itakuwa more effective. Utaona imeanza, imework. Tunaelewana? So ufai kumpigia, anafaa yeye akutafute. Hata ikitake one week, 'cause kuna time hata unaambiangwa hii dawa itachukua one week. Don't. Unaona? So nikatumia hiyo ya majini, nikatumia, alafu sasa nikaacha. Unajua alikuwa ameniambia nisitumie hizi vitu sana. Naacha. Unafikanga place unaacha. But hiyo time hata mind yako inakuanga deeper into them. As in, hata unajipata kuna dreams, unajipata unaota. 'Cause ka hiyo time nilikuwa najipata nikiamka asubuhi niko wet. But sasa nilikam kurealize ni ule mganga alikuwa anatuma. Sasa hizo majini zake zilikuwa zinajilipa na mimi. You know, huko what they use, wanaongeanga na watu wenye wamekufa. Si hata Kikuyu wanaongeanga na watu wenye wamekufa.
Ancestors.
Yes. Sasa hao ndio walikuwa wanakuja. Unajipata asubuhi uko wet na hukuwa na mtu. But sasa una ignore.
Mtu amekufa anaweza taka sex? I mean kulala naye.
Ai, unajua ni spirit. Unajua si mtu mtu atakuja.
I mean hiyo spirit.
Yes, wanakujanga.
Kwani what is sex? Yaani mpaka maiti anaitaka.
Wanakujanga. Unajua sasa yeye, unajua the moment hao watu wanakusaidianga, they want something in return. Mganga anataka pesa na the spirits wanataka you, 'cause unajua sex is a covenant. It's like a bond.
Oh, yeah.
Oh,
Sasa umenijibu. That's so good.
The more msichana ana nini, aitwaje, anakam na yeye, unaona hiyo nini yako na ya mwanaume ni covenant.
Covenant.
Ni kaa venye tunaambiangwa blood covenant, but sasa kuna hiyo na hiyo ni stronger than blood. Kaniambia nieke na huyo mtu akilala na mimi, akinimwagia na mimi nimwage, hiyo dawa inashikana. Na mostly hiyo dawa ya sex ndio nasikianga mtu alikuwa na mtu wakaachana akamuua. Sikianga kuna kasichana kameuawa na mbabazi wake mahali. Hizo zinakuanga strong kushinda zingine. So nikamalizana na huyo mganga nikatoka. So hiyo time nilikuwa nauza mawe hii ya Ndarugo, hii ya kujenga. Nikiwa unajua sasa hizi dawa zinatumiwa mpaka kwa kazi. Unapata mtu ni yeye tu anauzanga, anyi hamuuzi, ni yeye tu. So venye niliingia huko Ndarugo, tukiongea ule msee tulikuwa tuna ongea na yeye mwenye sasa alikuwa ananisaidia. Unajua sasa mimi nikinunua kuna driver nini. Akaniambia, "He, msichana, si wewe ujanjaruke, ongezea nguvu." Kamuuliza za, kaniambia, "Unadhani hawa watu wote huuza aje?" So at that time nikakumbuka, "Ah, hata nishaitumia anyway na hakuna effect, as in negative effect." So na yeye akaniambia kuna kuanga na za job.
Kabla tufike kwa huyo, nikurudishe nyuma kidogo. Kwa nini umeachana na huyu mwingine?
'Cause huyu nilikuwa na deal na yeye.
Amesota.
Okay, mbabas.
Mwenye sasa ulikuwa unalala na yeye.
Huyo mganga.
Eh.
Mbabas, sasa si ni sponsor.
Yeah.
Si kusota. Ule mganga aliniambia nisichukuange kitu permanent. As in, ikifika time, ikikuwa too much, itaenda tu ikirudi nyuma, ikirudi nyuma. So, as in, inafika time natafuta mwingine.
Kurudi nyuma aje?
Unaona?
Oh, si ati ukae na yeye.
And then mi sikuwa nataka kuolewa.
Assume huyu Mwangi ulikaa na yeye for how long?
Juu nimekwambia miaka, the years, sitakwambia miezi. 'Cause anaweza ona, but tulikaa na yeye, alinisaidia.
Kama hali akasota ama pesa yake ikaisha.
Haiwezi sota. Si unatafuta mtu haezi sota.
Kuna watu kama hao?
Eh, kuna watu haezi sota.
Wow.
So,
Na the moment ulikuwa unatumia hii dawa ukilala na Mwangi, that is for example, jina ndio tumetumia Mwangi kwa sababu ni mimi na wewe naitwa Mwangi mimi. Ungeenda sasa umiss ile kitu mganga amekuambia, kuna vitu zinaweza kufanyikia cause bado pale ukipewa hiyo dawa kuna cautions.
Okay, mi caution yenye nilikuwa nimepewa ni asione na mtu mwingine asiiona hiyo dawa, 'cause hiyo ni kubreak covenant na usiiambia mtu. Haya, na sasa nikataka tuachane na Mwangi, nafaa ni mhurt. Ni mhurt as in naweza make sure Mwangi si anakujanga kulewa hapa, nakuja na mtu mwingine. The moment Mwangi akiniona hiyo hurt, tavunja hiyo covenant. Yani it was that simple. As long as you don't hurt him, you're okay. 'Cause hata ulikuwa umeambiwa akikuja kwako usikuwe rude kwake. Just be humble na unyenyekee. Unyenyekee, usikue venye unaonanga watu wengine wanaongeleshanga men, ukuwe tu humble na unyenyekee. Alafu hata ni wewe unaonanga. Unaona after 2 months unasema si ni ya 3 months, wacha nichukue mapema mapema nikuwe na nguvu mingi.
Huyu mganga juu anakutaka wewe ndio uende umpelekee pesa. Ulikuwa unampelekea pesa gapi?
Venye napata sometimes unaweza mpea 10K, 20K hivyo.
Na wewe unapata kagapi? Mwangi anakuja anakupea pesa hivi, anakuambia shika hizi, nimekuletea 50,000.
Eh. Unajua
Utampatia mahitaji yako?
sasa unajua sasa si ile ya kumuitisha pesa kiujinga, ni namwambia maybe unataka rent, anakufanyia, anakulipia rent, kuna shopping, kuna nini, kuna nini, but ukifanya hizo hesabu uko na 10K ama 20K extra. Na juu huyu ni mtu amezoea kuishi Karen ama na huku ajui nyumba za huku venye zi hulipa, so hata unaweza kuwa nyumba ya 15,000 umwambie ni ya 25,000. Umeget? Ya, hivyo ndivyo ulikuwa unapata pesa. Naweza kaa hivyo mwambie mi nimesota. Unaona?
Despite tuseme Mwangi despite kuwa na anakuja kwako anakupigia usiku, yeye alikuwa anapatwa na maugonjwa ingine?
Hapana.
Kuna dawa nilisikia umesema ulikuwa unaweka sehemu nyeti na ili mkilala na yeye hizo sperms zikishikana bado inakuwa covenant. Hungepata mimba?
Sasa unajua usipate mimba. Si umefanya family planning. Unajua hata kama umefanya family planning, kukam ni hiyo hainanga issue.
Okay. Oh, so lazima kwanza ujikinge pia na family planning kabla.
It depend na venye unataka, 'cause kuna hata mtu najua alienda ndio amzalie, azalie mtu. Yeah. So ina depend na what you want. Kuna mwenye anaendanga anasema mi nataka huyu mtu anioe. So hapo ndipo inakuanga.
Huyu Mwangi juu alikuwa married, familia yake walikuwa wame break up.
Ah.
So huyu mganga anatumia Mwangi bado akitengeneza kwake asipoteze wife.
Unajua hapo ni wewe una control, 'cause unajua sasa hapo ni wewe una control mind ya Mwangi. So ni ile hata unaweza come ukae kwangu 10 nikwambie siuende home. Unaona still, and then mi sikuwa nataka hiyo kukua permanent na mtu. Sikuwa nataka commitment. So unaona ni wewe unamwambia siuende home. Kaa ni weekend unamwambia kaa tu na familia tutameet ile day uko job. Unajua job hata akichelewa haina issue. Unaona? But sasa
Hakuna siku wife alijua
sijai patikana na bibi.
through messages?
Sijui sasa, but mi sijai questioniwa na bibi. Sasa hiyo nayo nikasema unaona huyu mtu nilikuwa na kwake Eastleigh, yeye anajulikana sana na hiyo love Mambo ya love na maugonjwa, kutibu Maugonjwa.
Sasa umechange yule mwingine.
Nasema huyu nilikuwa naye kwa Eastleigh, eh. But sasa venye sasa nikaambiwa niende job.
Oh, okay.
Job mostly wanakuanga Arusha. Wanakuanga TZ. Au the second time tukaenda Arusha. But nilienda hivyo blindly cause venye penye tulishukishwa tulichukua nyumba tukakaa, alafu sasa hiyo kwanza tulitafuta hizi za street, hizi mapepa. So enye tuliona iko so ni mingi sana, as in ameweka posters mingi, tukadhani ni yeye legit. Tukampigia, akatuambia sasa ile hoteli tuko, akatuambia tuchukue motorbike tumpate place fulani. Tukaenda usiku. So venye tulienda ni mimi nilianza kuingia, ilikuwa tu kanyumba ya matope, kanyumba tu, alafu hiyo ilikuwa imejaa giza, so hata sikuona ni nini zilikuwa ndani. But what he did, alichukua hii kitu inaitangwa kiongea na mimi alikuwa ameiguzisha chini, so kuna vibrate. But huyo msee alikuwa con cause hakuna anything, na actually venye niliingia huko ndani aliniambia anitengenezee kifaa changu cha mawasiliano, simu. So akaniambia nitoke nje, na saa hizo nimempea pesa. Penye nilitoka nje alitokea ya nyuma, hivyo ndivyo nilikoniwa.
Nini kwa huko mwenye mlitoa namba yake kwa street?
Eh, huyo sasa wa Arusha.
Aha.
So nikakaa TZ kitu 2 days, nikarudi, nikakam, nikakaakaa. Unajua the more unaulizianga information, unauliza watu, unaona watu wanaenda. Nimekwambia hata kaa najua unaenda, huwezi niambia kwenye unaendanga cause you don't share the covenant, the altar. Acha niiseme the altar. You don't share the altar. So ilifika place nikaenda Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Yeah. So huko nikaenda na jamaa mwingine. Huyo jamaa alikuwa anaendea mashuga mami, yeye alikuwa anataka mashuga mami. Haya, na mimi sasa nikaona sasa acha tu nirudie ya love, but sasa ni advance. Unaona? Tukaenda TZ. Huyo kwake, huyo ni mganga ameenda group of schools cause yeye ako na standalone. Unaona? So kwake ni compound, ni private compound. So hata venye tulifika Dar ni yeye alitukujia na gari yake akatupeleka kwake. So hakuna ile watu wanajua ni nini anafanya, unaona? Huko sasa tuliambiwa tuchinje kuku. The first venye tulifika, si tumefika saa 6 za usiku. Nini, sacrifice yangu ilikuwa inafanyiwa the following day. Cause venye nilifika juu ya weather na nini, nilisikia periods zinakuja na huwezi fanyiwa covenant hizo na periods. So unaona na huwezi kaa huko hata kaa ni 4 days ama 5 days periods ziishe ndio utengenezwe. So yangu aliharakisha. So akachukua kuku tatu na maji mara tatu, maji ya kisima, kisima ni borehole, maji ya mvua na maji ya bahari. So alikuwa nioshe na hiyo, akalikuwa na coconuts na mayai. Alafu sasa huko alitumia nywele na kucha. Unaona? So hizo nywele saa sijui anapika huko, anazifanyia, anaziongelesha. So alinifunga leso here, venye mama yu jifunga akienda kwa bafu na kichwa. So akaanza hizo vitu zake, akachora, sijui inakuanga map ya Syria, ile inakaanga hivi triangle alafu ka triangle kengine hivyo. There's a flag inakuanga hivyo hivyo, uto tu triangle, akachora hizo. So tukavunja coconut, sasa mimi nikavunja coconut. Ukivunja kuna venye inafaa ikae. Alafu sasa hii time huyu mtu anaiongelesha, alafu yeye alikuwa anatumia Koran kushikanisha hizo vitu.
So ikivunjika, kuna venye inavunjika, unaambiwa mababu wamekataa. Umeget? So kwanza nilioshwa, alafu tukavunja nini coconut, alafu mayai inaandikwa, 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 inawekwa chini, kuna venye inafaa ikae. Sasa nakwambia umekubalika. Sasa ya mwisho ilikuwa hizo kuku sasa. Kuku ilikuwa inaekelewa kwa kichwa. Inaekelewa kwa kichwa na ni live. A live chicken inaekelewa kwa kichwa, but sasa imeongeleshwa. Unafaa urukaruke kwa hako ka triangle. But sasa inaitwa kupeperuka, umekataliwa. Inafaa isettle hapo mpaka umalize.
Kwa kichwa?
Yes.
Isimame na kichwa?
Imesimama tu venye kuku inasimamanga na miguu mbili, sasa imelala kwa kichwa yako.
Oh,
so the more unarukaruka haifai kutoka hapo. Na ni live. Unaona? So tukafanya hizo ya makuku, tukarukaruka, tukarukaruka. Alafu sasa inachinjwa. Venye ikikatwa kichwa kuna venye inafaa ikae. Miguu, kuna venye inafaa iweke miguu na mabawa. Unaambiwa umekubalika. But sasa nini zangu, nini yangu, covenant yangu ilikubalika. Na sijakwambia hiyo time nikienda TZ nilikuwa nimepeleka mtu. Nilikuwa nimepata big fish. Juu sasa ya job haikuwork, nilikuwa nimepeleka mtu. So yangu iliwork na niliona change na huyo mtu 'cause venye nirudi alinipea do. Na ni wale watu, unaona wale watu hard to get. Kuna mtu tu busy busy tu hata hana time. But sasa venye nirudi alikuwa anapata time. Ananipea chenye nataka. So, but sasa huyu mganga wa TZ alinipenda. So unaona saa mi niko huku, yeye ako huko. So alikuwa ananiambia, naona huyu mtu wako amekutumia hela na hujanitumia. So after some time nikaona huyu mtu venye anaitisha do, unajua sasa anaweza kuitisha kitu kaa 30K na kuna venye huwezi enda unajua hata hii kitu huwezi kuwa unaitisha mtu pesa daily na huyu anakuitisha. So after some time alimaliza hiyo dawa nguvu. Na hivyo ndivyo niliachwa. 'Cause sasa ni yeye alimaliza, mi niliachwa tu hivyo. Mtu akaenda na akaniblock like hivyo. Siku tu moja na usiku tulikuwa tumeongea, akaenda tu na akaenda. So the following year huyo mganga alikuja Kenya. Huyo mganga ni wale watu advanced 'cause anajulikana sana huko. Ni mtu yani mpaka you travel. Akatengeneze watu hata Dubai. So alikuwa ameitwa na watu wa business Kenya. Akanipigia, akaniambia, mi nakuja Kenya, nataka unipe place ya kulala. Juu sasa unaona hawa watu wanakuja kutengeneza wako na familia. So unaona huwezi peleka mtu kwa bibi yako na watoto. Akakam kwangu, nikamhost. Hiyo time alikuwa anatengeneza pesa. Kuna watu still hutengenezewa pesa, alikuwa anazieka kwa, unaambiwa like utoe 300,000, 100 ni yake ya kuchinja, anasemanga ni ya kuchinja. 200 zinawekwa kwa traveling bag. Anazifanyia hizo manini zake, usiku zinaachwa kwa room. Venye sasa mababu watakukubali, watakupea pesa. As in unapatanga bag imejaa pesa.
Sasa imejaa kwa bag?
Eh, kulingana na venye wamekupenda. So kuna mtu anaweza pata 1 million, kuna mwingine anaweza pata 10 million. It depends na venye hao mababu wamekupenda. Na hizo pesa unatumianga within 7 days. Alafu, as in within 7 days hufai kukuwa na liquid cash. Hata unaweza nunua nyumba after 2 months uuze, unaweza nunua gari after 2 months uuze.
What do you mean ati hiyo pesa haufai kuwa nayo for long?
Unajua hizi pesa zina conditions. Okay, venye anasema usiweke kwa account.
As in, isikuwe ati ile pesa umetengenezewa 10 million unaweka kwa account unakulanga kidogo kidogo. 'Cause in the first place pesa yao huwa ina circulate. I get. Inafaa itoke kwako iende saidia mwingine. Si ni za shetani, si kitu legit. So unafaa 7 days, hata afadhali ununue gari, uuze after 2 months, sasa ukuwe na cash. But hii yenye ilikuwa, hii yenye umetengenezewa usikuwe nayo. Tengeneza. But hiyo time alikaa Mkenya, si yako kwangu. So usiku alikuwa analala na mimi, but not physical. Ama kama ni physical sijui, 'cause alikuwa anaamka asubuhi nasikia nikiwa wet. Na najua, na unajua huyo ni mtu hata anaweza kupea dawa ulale. Yeah.
Alilala kwako siku ngapi?
Alikaa I guess one week ama 1.5 hivyo.
Alafu wenye anatengeneza walikuwa wanakuja kwako?
Eh, walikuwa wanakuja. So ni watu najua.
Kwako?
Unajua kwangu ni safe. 'Cause huko kwake, unajua hawezi enda kwa hoteli kutengeneza.
Sasa imefika mahali mganga ndiye anakulipa juu umempea rent.
Hakunilipa. As in, yenye alifanya tu ni kunitengenezea do tukaenda out. But sasa mi hakunitengenezea hizo mingi 'cause sikuwa na do. Na akanipeleka out.
Alikutengenezea ngapi?
Alitengeneza 5K, tukakaa 3 days akanipea 10K hivyo. But sasa unajua hizo si pesa za kukaa nazo, ni pesa ile anakutengenezea mnaenda out, hata una waste. Kesho unakuwa una. Umeget?
Umesema mtu alikuwa anasema watu wa biashara walikuwa wanaleta like 300,000. Anazi multiply inawekwa kwa room.
Alikuwa anafanya
Zina multiply zinakuja like 1 million.
But sasa hapo ni venye sasa Mwangi, ile pesa umeleta ni venye mababu watakupenda.
So
So kuna we, si hao nini au ancestral, I think hao ancestral zao.
mababu ni nani? Wenye waganga walikufa ama?
So naweza weka 3, okay ni 200 juu so ni yake. Naweza weka 200 mi nipe 1 million, wewe unaweza weka 200 ikupe 5 million.
Oh.
Ni venye watakupenda. Si ati ukiweka hivi inatoka hivi. So
Kitu ingine. Hey, so many things to think about. Sasa tuseme wewe umepewa like 1 million. Umesema hufai kuiweka kwa bank. Uende ununue nyumba. Uuze 2 million. Hii 2 million unaweza, hii 1 million ingine extra unaweza weka kwa bank, ama ni zote zote zimetoka kwa hiyo profit bado ni za mganga?
As long as umeitransact, it's safe. Hata unaweza nunua gari leo, uuze, kuwe na cash. Umeget?
Yaani uwe tu na hiyo pesa.
But sasa hii amekupea hii ya kwanza inakwanga 7 days ama ikujie, wanaonanga una haja ya pesa. So hata mostly walikuwa wananunua magari. Sikia mtu amenunua gari mbili, anakuja after a month anauza gari, sasa anakaa na cash. Umeget? But ile ya bag haiko. Hiyo uliitumia. 'Cause wanaonanga after 7 days you don't need it na kuna mwingine anataka. Yeah.
What if upe mtu?
Unaambianga usipee mtu.
Uitwe harambee mahali, utoe like 100K.
Unaambiwanga usipeane. Inakuanga na masharti yake.
Bora tu iko kwa biashara.
Mostly nilikuwa naona wananunua magari 'cause gari ni easy ya kununua. Unajua gari unaweza nunua hata within a day. Gari unaweza nunua, so nilikuwa naona mostly wananunua magari. Alafu sasa anauza.
Wewe bado uko na zile powers. Unafanya nini nazo bado? Bado uko kwa unatafuta those watu wakubwa wafanya biashara.
Mi sina 'cause unaona ile time aliniambia ananitaka nikamwambia hapana.
Alinikata power yangu na huyu mtu. So venye huyu mtu aliniblock, sikutaka ingine kutoka kwake juu nilijua takuwa tu kasako. Hata akikuja kwangu mi sikuwa na powers, like hakuwa amenitengeneza. But sasa sikukwambia huyo chali tulikuwa na yeye, after kufanyiwa hizo vitu zote, yeye alichanjwa. Kuchanjwa ni unaitanga aje? Venye unatoanga scales kama za fish. Alafu akaekwa dawa hapa na kwa kitovu. Hiyo dawa yake aliwekwa kwa mwili juu ni chali, unajua chali haezi pewa perfume.
Ali, oha, okay.
Unajua dem hata mi nikitoka huko akinipea perfume, perfume is normal. Hata ukinipata perfume kwa handbag huwezi shuku. But sasa yeye alichanjwa. So after sasa mganga akakaa kwangu, akarudi. Hiyo time hata sikuwa na anything nilikuwa natumia. Nikakaa, nikachukua mtoto, nikasema nataka kukaa na yeye. After some time nikapata job hapa Westlands. Venye nilipata job nikakaa, it was a nice offer, but sasa one of my watu wenye nilikuwa na hao wa job colleague alinichomea kwa mdosi. Yeah, alinichomea ile hata sikukaa sana, nikafuta na job nilikuwa nalipwa poa. So mi nilijam. Nilijam ile ya unakuwa tu na bitterness. Alafu I think nilikuanga tu na bitterness na life. 'Cause hakuna mtu anakuunderstand. Una feeling hakuna mtu anakuunderstand. Kaa ni job hiyo time, kuna time nilikuwa nauza manyumba. Unajipata hii mwaka nimeuza nyumba poa, hii ingine vitu tu zina stop. Unapata ile time client anakuambia naeka do ina backfire. So nilikuwa tu hivyo bitter. Haya, so huyu dem venye alinichomea nikafutwa job, nilisema nitamuharibu. Na ule wa Eastleigh haezi kuharibia. Huyo haezi, hata ukienda anakwambianga achia Mungu. So nilienda.
Achia Mungu. Mganga anasema hivyo.
Unajua wako na Mungu wao. 'Cause huko Eastleigh hata unapeangwa Bible verse na zile mostly unaambiangwa uombe Our Father mara 7, mara 21 as in. So hata ukienda place na uone unaambiwa usome Bible na ni Bible yenye uko nayo kwa nyumba na uombe na vitu zako zinawaka. You see, wanakumaking you feel safe. Unaona? So nikaenda Kitui. Venye nilienda Kitui sikusaidika 'cause huyo mama nilienda kwake aliniitisha do mob. Na venye sasa nilienda Kitui, huyo mama aliniambia, aliniuliza 'cause sasa wanaonanga, si nimekwambia kwanza wanakusoma. Akaniuliza, kwa nini wewe unaendanga huku kote na wewe mwenyewe ni mganga? So yeah. So akaniambia nikam, venye aliniitisha do, nikamwambia sasa nitarudi nikipata do. So hata dawa yenye alinipea haikuwork, nikaachana nayo. Haya,
Alikupenda inakaje? Ya kufanya nini?
ya kuoga inakaa majani, tea leaves ya kuoga. But sasa after 7 days nikaona haiwork, nikaachana nayo.
Conditions zilikuwa gani? Ulipewa ukaambiwa ufanye?
Nisimpigie, ningojea nipigie.
Wewe msichana?
Nilikuwa nataka nirudishiwe my man na huyu msichana atoke job. But sasa sijui kaa ni hiyo dawa ama ni coincidentally 'cause alifuta kila mtu job huyo boss.
Oh, haukuwa unaendea msichana, ulikuwa unaendea boss ndiye afute huyu dem. Okay, hapo nimeelewa.
So sijui kaa ni dawa ama ni coincidentally 'cause kila mtu
Alifuta kila mtu.
So unaona sijui nini iliwork.
Ulienda ukamwekea kwa maji yake ya kuoga?
Ni mimi. Mi naoga alafu
Wewe ndio unaoga nayo?
Mostly wanakwambianga ni favor, inakutoa nuks, unajua huko umeongea still, eh?
So umesema venye unataka. So hata hii ni ile venye unaendanga hosi unadungwa, alafu unapewa takeaway, dawa takeaway. Umeget hivyo. So nikaachana nayo.
Ukioga nayo, pole, acha ndio nielewe vizuri. Ukioga nayo unaenda kwa boss ama utafanyaje?
Ah, niliamua nikae kwa nyumba.
Atakuja?
Nee, nigoje.
Na alikuja?
Ah, hiyo haikuwork.
Bora tu uoge nayo. No, iliwork juu alifuta kila mtu.
Unajua sasa sikuwa nataka kila mtu, nilikuwa nataka one specific person. So sijuange kaa ni kila mtu.
So ulioga tu nayo ukakaa kwa nyumba. Ili muaffect tu mahali yako.
Mm. Juu hiyo time hata sikuwa job.
Na huyo utamuita na huyo utamuita kwa kio.
Ah, huyo hakuita kwa kioo, huyo alikuwa anatumia nini?
Nini?
Hizi vitu inaitwa cow shells. Inaitwa zile vitu tunaonanga za wa Nigeria wakitumia za white. Tumbegu tu inaitwa cow shells. Hizo anaweka kwa mnaitangwa aje hii kitu tuna
Kwa bowl ama sufuria.
Hii kitu tunapulizanga nayo cereals, hii inakaa hii.
Hii kinaitwa aje ile?
Hiyo.
Ile
Eh, uteo. Inaitwa Hiyo.
uteo, ya, uteo.
Sasa hiyo sasa anarusha hapo anakusoma anakusoma. So venye aliniambia mi ni mganga, so nilianza kujiuliza na kwa nini, as in, 'cause nilikuwa naona kwetu najua kuna mganga na nishauliza nikaambiwa, but sasa sikuwa najua kaa ni mi nafaa nikuwe mganga. So after hapo nilienda kwa Mbugu. Mbugu ni sasa wa Kikuyu, the traditional men wa Kikuyu. Unaona? Kaenda place iko tu karibu na hapa tuko. Kaenda. Venye nilifika huko, huyo mganga aliniambia the first day nafaa kuwa mganga. So in anything I would do, nafaa na haiwezi succeed 'cause yangu nafaa kuwa nikitibu watu, nikitengeza watu. Haya, tukaongea, tukaongea, akaniambia if I don't accept, 'cause sasa wameniambia, sasa najua if I don't accept it's either nitago mad ama nikufe. Yeah. 'Cause unaona sasa wamekwambia, sasa uko aware. Na hao watu the more ukienda kwa hao Wakikuyu, they can even tell you when you're going to die. Like wanaonanga. Hiyo time nikaambiwa nisikunywange pombe. Nikuwe kwetu kuna deni ya, so no, hizi traditions, eh? Kwetu kuna deni ya tobacco na ni mimi nafaa nilipe, so nikuwe na smoke, but sasa juu siwezi tumia hiyo tobacco, naweza smoke, but pombe unless ni wine ama hiyo ya tradition hiyo yao. I get. Alafu unaambiwa unapewa mtu, mi hata nilikuwa nimepewa bwana. So yeye kwenye yako anakuamsha, kuna venye nilikuwa nimeambiwa, unajua saa alikuwa ameniuliza bedroom yako inakaa hivi, unasimama hapa. So as a woman unakaa hivi, alafu mwanaume kwenye yako anaomba. Na before ufanye hivyo una feed ancestors. Kufeed ancestors ni ile before ukule, unatoka nje, unamwaga chini, unaita mwenye amekufa wenyu, mwenye ulikuwa unapenda. So hiyo time sasa si wanani prepare ndio nijipange niende nitahiri, 'cause huwezi kuwa mganga kaa hujatahiri. It's so mi husema ni God, 'cause hiyo mwezi kwenye nilikuwa nafanya job sikulipwa pesa zote. Venye nilikuwa nimepangia mshahara, niende nitoe mbuzi, nifanye hizo, nilipe nyumba, nilipe shule, sikulipwa do zote. So nililipa shule, nikalipa rent, nikafanya shopping, pesa ikaisha. Hata pia sikubaki. Like singepata hiyo do. Na mdosi akasema hana do. Tugoje the following month.
That was around March this year. So hiyo time nilikaa tu hivyo nikajiuliza, is this what I want? 'Cause huko huyo mtu nilimuuliza kama sitakuwa mganga, what are the other options? Akaniambia sasa nikuwe preacher. A prophet ni mganga, si prophet anaonanga hivyo. Sasa kama si uko hiyo side, nikuje hii side, but nisikae bila side. So mi sijui venye nilikuwa nafanya YouTube hivyo tu venye tu naingianga, and then nikaona a certain man of God akiongea hizo vitu, alafu nikamtafuta, nikafanyiwa deliverance. So venye nilimwambia hiyo story, akaniuliza nataka aje, nikamwambia mi nataka kuserve God, mi sitaki huko. So nikafanyiwa deliverance.
Wow.
Nilimpata akiongea online.
Yeah.
So nikamtafuta, tukameet, nikaokoka, nikaokoka na tukaanza deliverance, tukaanza process ya deliverance, 'cause si kitu ya one day, ni process tulifanya.
Kasauti kidogo. Mlifanya deliverance for how long? For many days, right?
For so many months, I think 7 months. Haikuwa one time thing.
Ili wakati ulikuwa unafanyiwa deliverance, bado zile maroho zinakuvuruta ama?
Kabisa. Kwanza hiyo time ndio sasa zilikuwa worse, 'cause unajua huko hiyo world, acha niseme hiyo world, they communicate, they monitor you. So the moment nimekuja the other side, wao wanataka, unasikia nafaa kuwa mganga. So hata nini, hao watu wa kwetu wananiitisha, wananiita, wana fight na the salvation, wana fight nayo. So mostly hata ningekuwa nimelala, nasikia tu mlango ya bedroom imefunguliwa, imefunguka like, na ukiwasha stima unaona imefunguka, but hakuna mtu, hakuna mtu unaona. Haya, at times unasikia simu inalia. Simu yangu saa si najua ringtone, nasikia inalia, but nikienda kuangalia simu sioni anything, hakuna mtu amepiga ama nini. Hiyo time they are communicating, 'cause sasa nilikaa kulearn how they communicate and how they monitor you. So to me it was the hardest journey, 'cause unaona huwezi kuwa ukilala church. Haya, hiyo time hata huwezi fanya kazi, so unakula your savings, unakaa tu sasa deliverance kwanza ifanye job, 'cause ujui utatumiwa nani, 'cause temptations unazipatanga ndizo mob hiyo time.
Yeah.
So niliambiwa kwanza nitulie kwanza, deliverance take place, 'cause the more nafanyiwa deliverance, the more my chances of dying ilikuwa high hii side, 'cause unaona sasa nimewakataa na ni kama nime expose. Umeget? 'Cause see, salvation una expose. Oh, sasa they were fighting me a lot.
Juu mganga ashakwambia unaweza kuwa mganga na wewe ulianza process, ni vile tu haukulipwa pesa yako yote.
Na walikuwa wamepata mtu ata recruit. Hata nilikuwa nimepewa bwana, like unapeangwa bwana.
Huu bwana anakuwaga nani? Mtu wa kawaida?
Ah, ni mtu wa kawaida. Sasa pia yeye ni, unajua sasa hawa wanaweza oa as many as they can.
Ni wewe una choose mtu unataka?
Hapana, unachuziwa.
Unabwagwa tu mtu fulani,
Unaambiwa huyu ni yeye sasa atakuwa akisimama na wewe, si kusimama na wewe unajua.
kazi yake itakuwa ati gani huyo bwana?
Mnaamka usiku kuomba,
Utampigia simu umwambie tuamke tuombe,
ni yeye atakupigia, ni yeye atakupigia, si ni yeye bwanako.
automatic.
Eh, atakupigia. Unajua sasa ni yeye hata ako na family anyway.
So asha
So Ni venye unapata maybe bibi yake ni wa church
Na yeye
na yeye sasa ni wa tradition, so ni lazima apewe mtu wa tradition. Sijui kama umeget.
mtameet kwanza muongee ama na ni mtu unajua?
Si tuliongea huko. Eh, sasa niko na namba yake.
Au ni mtu unajua? Oh. So, lakini yeye anajua bado anafanya hivyo juu ya nini?
Eh.
So anajuanga. Na si
Sasa naambiangwa sasa, unajua naambiangwa bibi yako ni wa kanisa na hatuwezi mtoa, sasa tutakutafutia bibi. Ama bibi yako ni Mluya, you need a Kikuyu.
hiyo. So kwani inakuwaga ni kama tutaita aje? It's a group ya hawa watu na wanajua.
Eh, Wanajua. Nikaa shule, huko nikaa shule. Unaona sasa the moment niliambiwa nafaa kuwa hiyo sasa nitaanza kutrainiwa. Kuna jamaa mwingine na huko pia yeye anafaa kuwa hiyo. Anaanza kutrainiwa. So mna kombainiwa.
Nimekupata. Nimekupata vizuri sana. Huyu mtaomba nini? Mtaomba vitu kama gani?
Si alikuwa naomba, but sasa hiyo ya Kikuyu, hiyo anasemanga thai, alafu anaombea protection, tukuwe na yani normal prayers.
Kuomba normal prayers.
Eh,
Atataja Mungu ama ni hizo thai?
Wanaitanga thai, thai. Na
Unaweza tuambie jina ya hiyo kikundi ama hiyo group?
mi hapana. Juu sijui iko, but sijui specifically, mi najua inaitangwa tu wazee wa Mbogo.
But iko.
Na Kikuyu inaitangwa athuri a Mbogo.
Na kazi yao tu ni kuombeana.
Kazi yao sasa si ni kukusomea hizo vitu, wanaweza kuponya. Ni haba, wanatumia nini za Kikuyu, wanatumia herbs za Kikuyu.
Do you think ni uganga huo bado ama they are genuine people?
Watu husema ni genuine, but for me, cause unaona kuna huyo mtu alikuwa ameniambia, cause nilimuuliza nafaa niende kanisa, akaniambia hapana. But watu husema ni genuine, so mi sitakangi kujudge, sitakangi kukua hapo.
Akiwa bwanako, kuna vitu mtafanya naye kama eh? Ni bwana
Sex? Eh.
si wa kukuombea tu.
Hapana. Sasa ni bwana. Hata ni venye sasa unagojea ufanye hizo vitu ndio aende kwenyu aseme.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu kwa kanisa mingi kuna kuwaga na bwana wa kanisa na mama wa kanisa, bwana wa kanisa. So what they do si ati si,
It's a husband. Si, ni bwana husband.
Oh, huyu pastor mwenye anakuombea alikufanyia deliverance, hizo vitu zilikuja kuishaje?
The more alikuwa anafanya deliverance, alafu na mimi cause nilikuwa willing kutoka, mi nilitoa sacrifice. Cause unaona hata huko nilikuwa natoa do, so mi nilitoa. Ndio ini break na any covenant. Hata hawa watu hawasinishike. Cause kuna time alikuwa ananipigia simu, ambia tunaona venye unafanya. Unaona? So mi nilitoa sacrifice cause kunaambiangwa you break something, una break sacrifice na sacrifice. So mi nilitoa sacrifice.
Hii mambo yote. Okay, sacrifice ile ulitoa ni gani?
Ah, mi nilitoa pesa.
A lot.
Cause nilikuwa nimetumia a lot, so I had to.
Mganga anakaa aje? Ni binadamu?
Mtu kaa mimi ama wewe. Si unasikia tunaenda out.
Utampata
Ni mse, unaona ukimwona hapa, huwezi sema.
ni mtu Huwa na mix na watu?
Sana kabisa.
He's a normal person, ni venye tu hata daktari akiingia kwa hospitali ndio anakuanga daktari, but huku nje ni normal person. Sasa kama mimi si nilikuwa nikae mganga, si am a normal person? Sasa ukienda kufanya hiyo kazi ndio sasa unaweka, unavaa hiyo attire.